Way Vector Control ni wataalamu wa kuangamiza kunguni, mende, mbu, popo na pia ni wauzaji na wasambazaji wa dawa zilizothibitishwa kitaalamu za kuangamiza wadudu wa majumbani.
Kwa kushirikiana na ofisi za wakurugenzi wa manispaa ya halmashauri na askari wa usalama barabarani, tumefanikiwa kwa kiasi kikubwa kupunguza ongezeko la wapiga debe katika vituo vya abiria, na kwamba wengi wao walikuwa wanaleta uvunjifu wa amani vituoni pamoja na wizi wa mali za abiria.
Tumesikia ile swala yenu kwamba mnapambana na wale wahalifu kwenye nini? Wapiga debe, mmesema mnapambana nao, si ndio? Bado kuna ulegevu. Bado wapo sana wanaibia watu kwenye madaladala, si ndio? Na mnawajua. Washikana na baadhi ya madereva wenu. Mnawajua kabisa. Hebu tuwatokomeze. Wakija siku tu polisi walikuwa tayari washaibiwa watu. Ila nyinyi mnawaona. Tupate message bana, huyo gari hiyo hiyo sasa hivi wamo wanafanya kazi. Tuwakuta wakiwa kwenye kazi zao. Hii tudili nao. Si ndio? Hiyo la msingi sana, bado wananchi wengi wanapata shida sana. Wale wanyonge. Sawa sawa jamani. Kitu kingine mnapokuwa na bilioni, hebu muangalie. Bado kuna matishio ya watu ambao sio wazuri, au sio? Tuangalie mizigo wanayoingia nayo, mazingira yao. Ukipata mashaka tujulishe ili sisi tuwafuatie kwa karibu sana. Ukiacha itakuwa kama nchi zingine. Yuko kwa tukio kwa shida. Kiko watu inaweza kusaidia. Sawa jamani? Asanteni sana.
Naomba niongee. Asante. Kwa majina naitwa Boniface Richard, kiongozi wa madereva, anawakilisha njia ya Kisesa Nyashishi. Wala katisha ruti wote napambana nao mimi.
Okay.
Mheshimiwa, hao wapiga debe na wezi, tatizo kubwa liko kwa jeshi lako la polisi. Mweza kutoa taarifa kuna wezi wako huku wanakamatwa, baada ya muda mfupi tayari wameshaachiwa, wamerudi huku mitaani, wanaanza kusumbua watu. Sasa ni mfano alikuwepo nani aliyehama, OCS aliyehama traffic. Tumeshirikiana sana kwa Afande Guma kuwakamata wahalifu, tumekuja hadi kwa OCD.
Fundi Guma.
Sasa ni mfano, natoa mfano ile pale Kisesa. Yani kuna wezi hao wapo wengi. Tukienda Sahara wanajifanya ni wapiga debe, huku sio wapiga debe, ni wezi wanapola, wanaingia kwenye magari. Kuna gari ambazo zilikuwa zinaibia watu, wanakuja kwenye gari wanajifanya wanachukua abiria, wanaenda huko wanaibia watu. Fika ukiwaambia polisi, polisi wanafuatilia, kikamata muda mfupi amewachia. Hatujui wanawachia kwa igezo kipi. Sasa ni mfano, kuna gari huwa inatoka inapaki pale Buzuruga hapo pembeni kabisa, pale pembeni ya sheli pale, inapakia abiria, na ukiangalia ile gari haiwezi kufika hata Nyagezi, inarudia njiani. Ukipiga simu polisi, polisi wanakuja. Wakifika pale wanachungulia na mchukua moja, wanaongea nao, wanarudi. Hatujui polisi wako wana ushirikiano gani na hao wezi. Tunaweza tukaseme kwamba polisi hao wa kwako ni kundi moja na wezi hao wanashirikiana.
Naomba nijibie hiyo. Naomba nikujibie. Na kujibu kwa mfano. Zamani pale kulikuwa wapiga debe wezi mchana. Saizi wapo? Nani kapambana nao? Si mimi ndio? Kama wewe unaona haisi na paki pale, mimi nimepambana na watu waliokuwa hapa, unaona haisi pale, wewe unapiga simu kwa RPC.
Ndio, hapa hapa inatakiwa tupige simu.
RPC ngona kwenye vikao, mimi niko hapa. Ndio niambie. Bana, wale watu wameshagia angani. Sasa wanapaki pale chini, sasa hivi wapo, alafu uone. Si ndio? Sasa tukasema
Kituoni. Kiongozi si huyu hapa.
kama sipo una namba yangu ya simu. Bana, nimefika kwako naona askari kidogo uko busy, naona kama hawajanielewa, hebu nimwambie kitu mnafuatilia. Alafu uone.
Sawa sawa.
Sasa hivi na changamoto moja. Usiku ndo wanakuja pale. Bado natafuta mbinu ya kupambana nao. Kwa sababu wanajua tumefunga na tuna kazi zingine za usiku. Sawa? Lakini natafuta namna nyingine ya kufanyaje? Sasa hivi mtu pale hayupo. Lakini kama hiyo tumetatua, kwani siwe Sahara? Kwani siwe Kisesa? Kwa maana ni kwamba mkutano na wakubwa wetu wakienda Kisesa waambie bwana, mfano sehemu fulani wamefaulu, hebu wasiliana naye wakusaidie.
Wametumia njia gani?
Kisesa Sahara waambie ili wakamate mchana.
BMG pamoja daima.